Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa wingi wenu mliosafiri kutoka Dar es Salaam. Na zangu hapa ameniambia pia wametoka Kenya, wamekuja kwa ajili ya hii mbungi hapa. Kuna waandishi wengine wanatoka Rwanda pia wanakuja kwa ajili ya hii mbungi hapa. Wingi wenu kutoka sehemu mbalimbali unathibitisha kwamba tunakwenda kwenye mchezo mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Yaani weekend hii kuna mechi nyingi zinachezwa, ila mechi kubwa iko hapa New Amaan Complex. Kwa nini mechi kubwa? Kwa sababu kwanza inamhusisha Ahly ambaye ni bingwa wa kihistoria kwenye hii CAF Champions League, alafu inamhusisha Young Africans ambaye ni kiboko ya timu zote hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunaamini heshima ya East Africa tumekabidhiwa Yanga, na kesho tukiingia hapa New Amaan Complex tuna jukumu la kulipambania hilo. Tuna wachezaji kutoka katika maeneo tofauti tofauti hapa East Africa, kwa maana kina Duke Abuya waone ndugu zao wamekuja. Duke Abuya ndugu zako wamekuja hapa. Allan Okello ndugu zako wamekuja hapa. Wote hawa wanakuja kuhakikisha wanatengeneza habari nzuri za wewe kwenda kusikilizwa na kuonwa huko kwenu. Sasa ni jambo la aibu waandishi wote hawa kutoka sehemu mbalimbali waje alafu tuchapike. Lazima players wetu wapandishe kiwango cha upambanaji, na kikifia kwa 100% naamini kabisa Mwenyezi Mungu atujalia tutapata matokeo mazuri. Mchezo huu ni mchezo mgumu kama nilivyosema siku ya kwanza, lakini kazi ngumu ndiyo kazi za Yanga. Kazi ngumu ndiyo kazi za Young Africans Sports Club. Pamoja na ugumu huo, ubora ambao yuko nao Al Ahly, rekodi zake, ma CV yake, lakini sisi Yanga ndiyo kazi ngumu ambazo tunazifurahia kuzifanya. Moja wapo ni hii ya siku ya kesho. Tunacho kikosi ambacho kinaweza kumsurprise yoyote. Hata mmemsikia kocha wao hapa alipozungumza kwenye press conference, anasema ilibidi kipindi cha kwanza mwishoni wategemee miujiza ya Trezeguet kupata goli la kuongoza. Maana yake kipindi cha kwanza tuliweza kuwa contain vizuri na tulitengeneza nafasi za kufunga, bahati tu haikuwa yetu siku ile, mpira haukuweza kuingia kwenye kamba. Kwa hiyo tunaamini kesho inshallah tutakwenda kuboresha yale yote ambayo yalikuwa changamoto kwenye mechi ya kwanza, na kesho tukafanye vizuri zaidi kwa maana tupate matokeo mazuri. Mechi ya kesho najua ina mtazamo tofauti tofauti. Kama Ahly atashinda kesho, Mwenyezi Mungu aepushie mbali, atakuwa amesha qualify kwenda hatua ya robo finali. Kwa sisi tuna jukumu kwanza la kumzuia Ahly asiende robo finali kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Alafu tuna jukumu pia la kulifanya ile kundi liwe hai. Mtu mmoja akishafuzu mechi mbili bado utamu wa kundi unapotea. Kundi la kifo ni lazima tupelekane mpaka dakika ya mwisho, tujue nani ana qualify kwenda kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupambania heshima ya Yanga, heshima ya Tanzania na heshima ya East Africa kwa ile dakika 90 za siku ya kesho.
Ndio, pengine tuambie hali ya kikosi cha wachezaji, lakini pia mnaingiaje kwenye mchezo wa kesho, kwa maana kule mlienda kama mna defense kidogo kwa heshimu sana, hapa bila shaka mtakuwa mnawalazimisha maanake mpate matokeo.
Sasa kuingiaje, hiyo ni kazi ya mwalimu. Kuingia kama anakwenda kushambulia, anakwenda kuchezea mpira, anakwenda kukaba, ni kazi ya mwalimu. Sisi kama wanayanga kazi yetu ni kusubiri matokeo. Tunakuja kushangilia, tunasubiri matokeo mazuri. Kwa mwalimu yeye tumempa nafasi aandae silaha zake vizuri na aweze kutupatia matokeo mazuri. Tukiwa nyumbani hapa inshallah, kwa nguvu na support ya mashabiki wetu, players watajituma na mpango utakuwa vizuri, tutapata matokeo mazuri. Hali ya timu iko safi. Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya mazoezi ya mwisho leo hapa New Amaan Complex. Wachezaji wote wa Yanga naweza kudiriki kusema wako salama. Hata wale ambao walikuwa kwenye majeruhi kwa muda mrefu, sasa hivi wameingia kwenye phase ya utimamu wa mwili. Wameingia kwenye fitness, kina Mzize hao, kina Edmund John, kina Azizi Andambwile wameanza kufanya mazoezi ya pamoja na wenzao. Hiyo ni sign nzuri. Kwa fitness mwalimu anaweza kuamua kwa mchezaji anavyomtazama. Inaweza kuchukua siku tatu, kachukua wiki, kachukua wiki mbili, kachukua mwezi. Ni mchezaji anavyozidi kuimarika kutoka kwenye jeraha lake kuja kwenye utimamu wa mwili. Yaani wameshapona. Sasa hivi wanatengenezea sasa utimamu wa mwili wa kupambana. Si mmemshuhudia leo Clement Mzize pale? Piga mawe kweli kweli, mpira unasikia unavuma hivi. Kwa mwalimu anamwangalia sasa. Huyu mpaka siku fulani anaweza kuwa amesha match ile kasi ya wenzake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yote sasa hivi yote, hakuna hata mwenye mafua. Kibwana amekuja na yeye ameimarika vizuri, yuko safi, hakuna hata mmoja mwenye changamoto yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie hii hali iendelee mpaka kesho, Mwalimu akapata option kubwa ya kuchagua timu yake.
Kukosekana kwa Emam Ashour ni nafuu kwenu Young Africans?
Kwanza mimi nilikuwa siamini, unajua. Hata Al Ahly walivyopost bado nikawa siamini. Walipost Kiarabu, nikaenda kukitranslate, kinapanda kile. Nikakitranslate Emam Ashour hivi na hivi na hivi. Sasa nakueleza hivi ya kutranslate, nakuelezeaje wewe? Lazima nikitranslate, alafu nikuelezee. Kinapanda sina nakielewa alafu nakusomea wewe. Au nikusomee? Niongee Kiarabu sasa alivyoandika. Niongee Kiarabu utaelewa? Ataelewa?
Watanzania na wana Yanga
Amekutetea Isaya. Ningepiga Kiarabu hapo upagawe. Nikawa siamini. Mbona kama wanataka kuchezea mchezo? Unaelewa eh? Mambo ya kombolela hayo. Unajua mambo ya kombolela eh? Baba kabutua huku, kana msubiri kwanza. Leo nimethibitisha Imam Ashour hayupo Zanzibar.
Ujasusi.
Nimethibitisha Imam Ashour hayupo Zanzibar. Nimethibitisha. Sasa kumkosa yule nisiwe mnafiki. Mimi kama shabiki tu wa Yanga. Sijui mwalimu yeye ameonaje, ila mimi kama shabiki wa Yanga, zile bleach ni za moto. Kwa hiyo kumkosa Imamu Ashour, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hatujui ana matatizo gani. Kama matatizo ni makubwa sana ya kiafya, Mwenyezi Mungu ampe uponyaji wa haraka.
Kachelewa ndege.
Atajua sasa mwenyewe. Ila hiyo kutokuwepo Zanzibar, sisi angalau tumesema alhamdulillah.
Wanasema dua zenu zimeanza kufanya kazi.
Kama kuna mtu sasa dua, sisi hatuombi dua kwa mtu apate mabaya. Tunaomba dua timu yetu ifanye vizuri. Sasa Mungu ana namna ya kujibu. Mungu ana namna yake. Unaweza ukaomba leo hela, kesho Mungu akakupeleka jela, kumbe wewe tajiri kafungwa, kutoka kufungwe naye ili upate hela. Sasa unaweza kulalamika, Mungu na maisha mazuri umenipeleka jela. Kumbe kuna tajiri yuko jela, unatakiwa uende kule ukampe maziwa nini na nini ndio uwe laini yake upate hela. Mungu na hekima zake. Kwa sisi tumeomba matokeo mazuri. Hatujui atakujaje. Umeelewa? Lakini matokeo mazuri. Ila mimi nimefurahi. Nimejiridhisha kama shabiki tu wa Yanga. Imam Ashour hayupo Zanzibar. Wao watajua wamreplace nani pale, watajua wao. Lakini sisi tumeiandaa timu na of course unajua Ali ukiangalia vizuri kila eneo ina watu. Ukiambiwa Imam Ashour hayupo anaingia yule Zizu na penyewe ni pamoto hapo. Si ndio eh? Panakuwa pana watu wengi ambao wanajua mpira. Lakini yule kukosekana tu nisiwe mnafiki. Najua na wana Yanga wenzangu duniani tumefurahi hilo jambo. Mtoto yule hafai. Acha apumzike. Acha apumzike kama Allan Okello. Allan Okello yupo na anafanya mazoezi vizuri, wako sawa. Wewe huyu anachimba chimba nianze kueleza mambo ya ndani kwenye mfumo pale. Sisemi. Wote wapo.
Mfumo unatisha ule.
Wewe umeona?
Nimeona.
Hujaona mnafiki huyu. Hujaona chochote.